Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatu Gold.
I'm Kennedy.
Lucy Everton.
Kasongo yeye. Nasikia Jamhuri Day ni askari tu walikuwa kwa field.
Anasema oye, hakuna mtu anaongea.
Hadi watoto this time hawakuwa.
Yaani
Hata watoto hawakuenda.
Mi by the way, unacheki kwa hiyo jamhuri. Mi niko nauliza huyu msee ametudanganya aje leo? Ni nini ametupromise? Kwa sababu huyu msee every time ameshika mic, lazima atupromise.
Tumepanga, tutatenga,
Tumetenga.
Yeye huwa anaongea ni in future, future tense.
tumetenga.
Ama
Oh, umenikumbusha. After watching news ya jana ile ya mjadala ya AUC ya Raila, comment ya Kenyans was like whatever Raila is speaking ni kama ameinfluensiwa with Kasongo.
Aha. Ehe.
Oh.
So he's giving us things that it's like a promise.
That he will do. Sio vitu amefanya.
So these promises tuna feel tumechoka, ndo maana ulikuwa unaona watu wanasema sisi ni watu wa Djibouti.
Djibouti, by the way, Djibouti.
By the after hiyo nini hiyo debate, sisi kama Kenyans tuliona huyu msee ameperform hiyo debate vizuri mpaka tunaanza kudoubt.
You think?
By the way, ilikuwa fiti wewe huku watch ilikuwa
But sasa si unajua ni
Niliwatch, but
sawa.
uongo those promises.
But
ukicompare, yeye ni vile alikuwa anapewa first priority, nikawa namheshimu.
Hapana, hapana. Walikuwa na interchange.
Ah, but si hivyo.
Ni ile mtu wa Djibouti ni kama alishtuka aka shift to English na hajui Kiingereza.
Ah, lakini hata si hivyo.
Oh.
Ah, huyu mzee bana amezeeka, hata hakuwa anasikika.
Walisema as long as mtu wa hiyo miaka amesimama straight na ametembea.
Yeye alikuwa na theory.
Hivyo ndo watu walisema compared to other men his age.
Ako sawa.
But naona peni vijana.
No, but vijana wapewe kazi. Yeye akiwa kijana ni kazi gani alifanya?
Amekuwa MP na hajatusaidia.
Ni kazi gani anaweza onyesha this is what I did, this is what I did?
Mi wanashindwa ile time alikuwa prominent, yani kuna wakati yeye ndo alikuwa anasema kwa ground. Nashangaa kumbe jamaa alikuwa MP Kibera. Na sasa unajua
Si Kibera, Lang'ata.
Wewe ni Kibra wewe. Ama iko Lang'ata?
Lang'ata. It's Lang'ata. Hiyo it's Lang'ata. Yeye alikuwa wa Lang'ata.
Sisi tunajua kuna Kibra na kuna Lang'ata.
Lang'ata na Kibera imeshikana.
Imeshikana.
Yeye ndo alikuwa MP wa Lang'ata.
Ehe, na alikuwa anafanya nini huku kwingine?
Kibera is the brother.
Oh, brother wake.
Ndio amekuwa hivyo.
Kwani hii familia?
Like the whole family has been in leadership tangu kitambo.
But there's nothing to show wamefanya. And that's why unapata kwa hiyo interview alikuwa anasema nitafanya juu same as mwenzake hawajafanya, hawajakuwa wakifanya.
Yes. Yes.
By the way, alafu venye umesema mambo na leadership na family, kuna land, familia ya kina Joho watacompensatiwa na government 9 billion juu ya land fulani iko hapo hivyo, sijui iko wapi, but kuna land wanafaa kucompensatiwa
They have to promise us. Kwa nini? Nini ilifanyika ilichukuliwa?
Ati ijengwe Talanta Sports Center.
ijengwe nini.
Na wenye mashamba zao zilichukuliwa ndio SGR ipite, walilipwa?
Hao walipangwi. It takes time. Kama hata stima ikipita kwenu it takes time. Lakini I want to advise these people.
Alafu upate
See, hapa kwetu we have very big land. So wakuja wajenge hapa.
Hapana, waijengwe aje na kuna watu wako na title deeds za hizo mashamba.
Wakuje hii yetu yenye ina title deeds hapa.
Iko iko haya.
Hii msitu. Wacha wakuje wachukue hii ya wazungu.
By the way, iko
Lakini
Ya wazungu, umesikia?
wacha.
Ah, umesikia anasema ya nani? Ya wazungu.
Lakini chenye mi najua hawa se hii shamba za huku si ati haina watu, imekatia wase. Kuna nini ilikuwa nachukuliwa nini kama sacco, sijui mnaenda kitambo mlikuwa mnaweka sacco, mnanunua shares, alafu hiyo sacco inanunua shamba.
Oh, mnapewa shamba.
So unapata wewe mzee uko Central, shamba iko pande hii ya Laikipia, ujui hata iko wapi.
Oh. Bedhe kuna msee alikuwa amenipea story. He bought land through the sacco sivo nini nini. And then as wengine walikuwa wanaenda kuona shamba wamepewa, yeye hakuwa ipatikana. So either wanaenda weekend, weekend for him it's family time ama sijui ako kona gani mashughuli. So one time akajaza gari mafuta. Alikuwa amepewa side za Nanyuki. Akasema let me do this. Wacha niende nione hiyo shamba. Na akaitisha details za shamba na akatafuta surveyor. Si wakakuja? Ha. Ha. Shamba kutoka hii kona mpaka hii kona imejaa mawe na imejaa Hizi pieces za risasi hii yenye huwa inaanguka, and kwenye iko it's, hey, it's away from civilization.
Ah, yeah.
Yeye alikuwa anajua ako Nanyuki town.
Wewe.
Ah, Nanyuki town wapi? Yo. Alafu hizo sasa residue za risasi unaziokota hivi kama mchanga. Mpaka ako huku ni wapi?
Alafu
Anaambiwa yeye ndio hapa, si hizi ndio details, uko sure, ndio hii shamba yako.
sasa yeye amechukulia literally kubuild house on a rock foundation.
Ii. Serious.
By the
Lakini hiyo mambo ya watu they don't go and see their land first, hiyo inakuanga issue. Juu unaona, see, it's like that story, watu wamepewa in a group.
Ehe, eh.
Hawapewangi peke yao, wanapewa in a group. Lakini wakati wewe ujaenda kuangalia the first time, uende afterwards, hadi ile group ulikuanga nayo can't trace you, ati ni shamba mko karibu na hao. Hadi unashangaa ni aje ulitolewa from the group ukawekwa kando.
Ukawekwa kwingine.
Ni kama nini ukiwa kwa chama, tuseme umeambia Lucy, "Lucy, nishikie hii namba." Hapo wewe si obvious utawekwa tu nyuma.
Una expect iko next.
Wewe unashikiwa namba 2, unajipata uko 22.
Unajipata uko huko mwisho mwisho.
Hadi jia aliokota namba 22 akaona siwezi kukupea.
It's hey.
But on these promises, because you unaona hata ni kama treachery iko Kenya kila mahali. Hii promises, tuanze na hii ya polisi. Polisi hata wajamaliza Haiti, mahali wajalipwa, wako depressed.
Walilipwa
Now they want to be taken to wanataka kupelekwa Asian.
in a new land,
Sasa tutaita ni Asian, tuna hizi Arabian ni Asian continent.
Asian continent.
Ni age.
Ati unataka kupelekwa Saudi Arabia, Qatar.
Na by the way atakuwa polisi ama watchman huko? Alafu unajua
Aki wanakuwa masoja.
Watakuwa soja ni soja, atakuwa
Come to think of it.
mi najua mind yangu kwanza, mi najua huko place ni desert.
watchman.
Huko literally ni desert na ni joto. So mi nashindwa hata mtawaka aje huko.
Wenye wako huko si wanafanya kazi.
Lakini sasa mbona
Utoke polisi.
But
by the government by the imefail. Government is supposed to create jobs.
Yes.
now instead of creating,
Ina export.
Manufacturing job.
they're exporting us.
Sasa si ni yani
Tuko na watu, kujeni, tuko na
Slavery.
slavery ingine.
watu.
Kwanza no.
Wanatuletea Cuban doctors na hata watupelekei daktari wetu to Cuba.
Internship, hata ngoja, wacha Cuba.
Internship hawalipwi.
Wacha hata kulipwa kuenda. Kuna wenye walisha graduate, okay, hawaja graduate, walishamaliza, wanangoja internship mpaka leo hii.
Sasa tuko in insecurities, wizi inaendelea kuongezeka na sisi ndo tuna export watu wanafaa kutu
Hawajawahi enda.
Polisi, kwanza polisi walisemanga for every one policeman you're supposed to be defending four people.
polisi.
Lakini ikakuwa in Kenya they are fewer. But come to think of it, tangu the current president aingie in power, polisi wamerecruitiwa? Polisi
No.
By the
hawajarecruitiwa.
No.
Police for police.
Police bado.
Polisi hawajarecruitiwa.
Au wengine ndio at least wamechukuliwa chukuliwa.
Na hata ni ile mmoja ni ilikuwa ile group moja ya jeshi. Na unakumbuka hapa walikataa female.
Si hapa pekee.
Hiyo walikataa female all throughout.
Oh, by
Walikataa. A few counties.
Ni wachache walichukuliwa. So you see now hawajaongezewa mshahara, hawajarecruitiwa wapya.
Sasa hebu ngoja, uniform inasaidiaje kuni inspire? Utamu wa kazi ni pesa.
Wavae vinyasa. Mtu anasema wavae vinyasa wasikie utamu ya hii kitu.
Ngoja.
Na ujue unadili na wazazi.
Na si walitolewa, wamemaliza miaka 10 before ile uniform, waletoe uniform ya blue.
Haijaisha, haijaisha.
Haijaisha, sidhani kama imeisha.
Si ni wakati tu wa uhuru. I think these people, they introduced this uniform ndo wapate tenders. So that wana nini, unajua every president akikuja for huyu mtu kukula comfortably, analeta ile tenders.
Oh, by the
Ndio unaona Huduma Namba inakuja, Maisha Namba inakuja, NHIF ina change to SHA. Like you're introducing new things every time.
Sasa a new person akiingia, Huduma Namba sahii haitumiki.
Yes, na hiyo ndio ilikuwa ni same na Maisha Namba.
Juzi mwenzetu hapa amesema mtoi hata hahitaji kuwa na physical, inaitwa nini, birth certificate.
Birth certificate. So alisema it's not proof of
Lazima
Aya,
citizenship.
ati
vetting imetolewa after tulisumbuka kupata ID. Vetting imetolewa.
But still lazima hata kama imetolewa, you still have to get your documents certified And also get a letter from the chief. So basically vetting
By the
Ah, it's still
haijatoka, it's only the interview part ndio
alafu
that
imetoka.
unaona
hiyo part ya interview kama imetoka narudi kuchukua ID bana.
Alafu unaona history na ID wanasema students ukiwa shule na umefikisha 18 unafaa
Hiyo part.
Wachukuliwe.
Wapewe.
upige kura.
Okay. At this point, at my age, hata sijui
It's good
Ah, hebu ngoja bado
nitapigia nani kura. Student anapigia nani kura?
Bado tuko kwa IEBC bado.
Wait, pause before tufike kwa IEBC. Politicians wataingia kwa mashule ku campaign.
Campaign, which is not a good thing.
Yeah. Alafu once again, at my age sijui
Haujui,
Si
nitapigia nani kura. Imagine mtu amegonga tu 18.
nitakuambia mtu napigia kura.
Utaniambia?
Nitakuambia.
Lakini
Sasa hiyo mtoto anashughulika na kukramba na what is biology, alafu wewe unataka kuniambia
aya.
Chukua ID.
nipange laini nipige kura.
Ah, hata si hivyo, issue hata si kupiga
Disruption ya shule, activity ya shule.
Issue si kupiga shule, kupiga kura. Issue ni hii ya kwanza, politicians wata disrupt shule, watakuwa wakienda huko kupeleka politics zao. Kitu ya pili,
Registration, watu wataenda bado huko kufanyia registration huko.
si registration, pause, sijafika kwa registration, sijafika.
Uja Sawa.
Politician akikuja huku nje huwa anasway wa mama na pesa ngapi?
Na tukitu.
200, 300.
Na tisho.
Huko kwingine
Student ukimwendea na ngumu mbili,
Ah, hiyo.
atapewa walimu.
hata wanaweza kosa kupea walimu
Walimu wanaweza pea walimu. Aseme hawa wanunulieni hiyo siku wakunywe mkate ama wakunywe nini.
Na soda.
Na uwaambie tunapiga hivi.
Bas, si hao watoto wote wanasway huko juu ya hiyo mikate walikula na soda.
We.
Alafu no, the same kwa mambo na ID, inasemekana kwa IEBC wanasema gari itakuwa inatumika kama polling station.
Polling station.
Gari.
How?
Argument yao inasema
Unajaza mafuta na uko na hizo buckets huko nyuma.
Argument yao inasema ni ku reach out wale wase wako mbali mbali huko remote areas.
Unasimamisha.
Yo. Yo.
Alafu hii issue na ID ku expire after 10 years. So my citizenship ina expire after 10 years.
Mimi ngoja, unaona hapo kwa gari kuwa polling station, niko na license bana, nitakuwa nikiendesha hizo magari zenu, tutasonga.
Mi nitachukua yangu guys, I'll be enrolling next month. I'm so ready for this.
But they, yeah, ladies power.
We are very ready. Hii hatuwezi teseka.
By the way, nimeona nyinyi mmepewa kazi sana gava.
Tunaendesha. Aha.
Kutoka mademu wenye amepata salo ya 50,000 to 100,000 wameongezeka ni 6 to
Si ni women empowerment.
Na sasa hata ikiongezeka na hatupei tax free.
We are working hard.
By the way, tena hiyo unalipo hivyo alafu
Inakatwa inakatwa hadi kuna mtu alikuwa anafanya kazi 50,000 lakini amekatwa hiyo taxation yote. Then if the company ipate loss hata kama ni 15,000, 20,000, munakatwa na hamuulizwi. When you want to complain, munapelekwa ka retreat. You forget, normally as Kenyans, I think hata Kasongo is not the only warthog here. We are the warthogs.
Even companies, we are the ones, eh.
Sisi ndio the warthogs.
Alafu kitu moja huwa najua the moment umeajiriwa kuna kitu ingine huwa inawafunga wasee, loan.
We are the one forgetting.
Ah.
Mnapewa kilo nyingine tamu, alafu
Unasema tu acha uvumilie ndio ikaange.
Uendelee, miendelee, iendelee, iendelee.
nasema isipokuwa tu ni loan hii kazi ningeacha, lakini kumbe nimekufunga kwa hiyo kazi.
But private okay.
Oh, by the way,
Companies zimeishi kuwa na issues. Watu wameishi kucomplain, but hakuna pahali utapeleka hiyo kampuni.
Oh, yeah.
Kwa sababu obvious hawa wasee wanaonga huko juu. Ikifika
Kama hata private entities, acha hata kuhonga. The person who is the shareholder, the biggest person in the private entity is the leader, ndo CC, ndo CEO, ndo chief officer, ndo nini, like ndo everything. So now we have a company like the one here in our place. Unapata shareholder, the first person, ndo mkubwa kwa county government.
Why?
So you have gone to complain, alafu mnaambiwa wewe huyu ni nani? Niambie a leader, the biggest leader mwenye at least anafaa make decisions, ndio anakuambia, anakukelelesha mbele ya watu because of complaining.
Carry a pepper spray. Unatoa No, by the way, about the pepper spray, I'm serious. Nateza.
Ama tuanze biashara ya kuuzia watu. I was thinking of knives.
Ah, speaking pocket knives, pen knives.
Wewe acha unasema kwanza sexy ones. Mtu akiona hivi anakaa ni smart, lakini akifungua hivi, because I've realized right now people are getting raped, killed and no justice.
Pink, red. Aya, it has reached a point Oh, usiongee hapa.
Na ina
Usiongee. Nyinyi ndio mnakosi maneno and you want to comment.
Ah, wacha kwanza niseme hiyo story na femicide mostly imehappen kwa watu close na wewe.
What do you want to say? Ehe.
Si ka ile kitambo ilikuwa stranger ati at least
Stranger. True.
Oh, yeah.
hiyo sasa unajua.
Kwa nyumba, umekuja ukiwa kwako kwa nyumba, your own kitchen, the most safest place, ndio unashikiwa kisu.
Na ni mtu
Kwanza kisu yako
Kisu yako
anakujua.
yenye mi nimenunua
enye unakatia mboga ndio ina.
linakukata.
Ladies, stay safe. And that's why I'm advocating for, instead of night out, sijui twende wapi, sijui twende tukunywe nini.
Hata night mnauawa kwa nyumba zenu.
Si hivyo. I'm advocating for ladies, instead of spending money to drink and have fun, spend this money, learn self defense.
Yes.
By the way, hapo
Enroll, enroll.
Jitetee, hakuna mtu wa kukutetea.
self defense muhimu.
Enroll guys.
Ukienda kwa polisi, polisi they've already shown us they can't protect us.
Hujaisikia ile story yenyewe?
Our fellow men are, I'm not a man.
Dem
Our fellow
I'm not a man.
kuna
umezoea fellow Kenyans.
Fellow Kenyans, eh. Fellow Kenyans and
Hebu
Kuna hii story
citizens.
tuambie.
yenyewe dem amerepiwa, akaenda kwa polisi, akarepiwa na polisi, anaenda kwa daktari pia daktari anamrape.
Ai.
Oh, shit.
Yeah, but they issues, cases za madem kurepiwa under anesthesia. Iko extreme.
Na hizi sleeping pills.
There's this lady alienda random checkup kwa gyna. A few months later naona ai, kuna vyenye naweza kuwa nabeba kamtu.
Anashangaa.
Akaenda hosi. Waki date track kurudi nyuma ni exactly hiyo period alienda kuona gyna.
Haya.
Yep.
Hey,
Ndio maana mtu anaambiwa kama uko na mtu wako enda na yeye, na wewe men,
enda na yeye. Si hata mtu wako, hata rafiki yako. Go,
if you are lady,
men ampendangi to go with us to these things. This is the time we want you guys.
Na huwa tu, okay, kuna wenye huwa wanasema si twende na wewe hosi, si ati muende na yeye,
Unaonanga wewe unakataa ya kwanza, alafu sasa anaachana na, but hiyo statement ya kwanza amekuambia muende, kuja enda tu na yeye, lakini kaa hapo nje, hata ingia ndani, ona daktari na macho akuone.
Hata si hivyo, hata si ati akuone, hata kama hautaelewa ama hata hautaki kuona vitu inaendelea, chukua simu yako but kaa hapo na yeye, wacha hao waongee, wacha kila kitu iendelee, but wewe uko hapo tu.
Yes.
By the way, ni kweli kuna time fulani nimeenda OC napata jamaa mtu ako na mwanamke mwenye ako na jamaa hapo, yeye ndo anahudumiwa first.
Nani?
Yeah.
Oh,
Yani
Someone who has an accompaniment.
so wanaume accompany mabibi zenu pia by the way kuna kesi hii gynecologist wamekula ma nini
Yeah. Hata dead people, acha hivyo.
hata dead. Alafu hii ya nini hii inaitwa ni hizi sperm nini hiyo inaitwa aje?
We are not safe, whether dead or alive.
Ile ya
Insemination. Unapata mzee anaeka yake, daktari anaeka yake.
Wewe umeenda kuinseminatiwa upate ball, anaeka yake.
anatueka yake.
So hata ukitafuta ati dona uone unataka ya huyu, hautawekewa, unawekewa huyo
Na si just ya mtu mmoja.
Anakuwekea
daktari.
Ama kama ni mzee na uko na shida ya nini kuzalisha, kuna venye nini yako inachukuliwa, alafu sasa ndo inaenda ina so unapata yako imeexchange imewekewa mtu mwingine.
Yeah.
Kwani huku nje everything is by force.
It's not safe out here.
Venye wanapeleka boda boda people outside by force.
Aya.
So everything is by force in Kenya.
Everything is by force in Kenya at this point.
Hey, by the way, si nyi wasee wa boda mtakuwa mnakula vizuri kuliko mwalimu bana.
Lakini wacha nikuambie kitu, when we were having the Pastor Dorcas games ya the sober people, wenye you are turning the addicts to become sober, they requested for people mwenye anajua kuendesha boda boda, ako na passport, visa watamtafutia, ama who is in the process ndio aconnectiwe.
100,000.
So obvious, you know the person hii ya boda boda inakwanga Glovo, KFC, Uber, hizo ndo vitu wanafanya
Oh, hizi deliveries.
Deliveries.
huko juu.
Nice.
Huko nje people hawatumiangi bodaboda sana. Ni Uber.
Oh, eh.
Uber is very cheap huko nje, si kama Kenya unalipa sijui ngapi.
Si kaa Kenya.
Huko unaona tu unalipa 50, 100 hivyo sasa, because there are many. Hii ingine ni ordering. Mtu anapiga hesabu ordering ati unaendaenda mahali mbali hivi.
Oh.
Unaenda.
Unajua it's not akuhesabi na trips. Hii ni 100,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Lakini trips unaweza enda hapo, unaweza enda hata saa 6 ya usiku. That's the problem with Arab Asians hao.
Oh.
Wanapendanga kumisuse.
Alafu sasa mi niko na issue na kwa sababu like the government iko obsessed na hii idea ya kutupeleka nje. Hawa watu wa nje hakuna ile point itafika waanze kusema, "By the way, mmetujazia Africans huku."
Nchi.
Si inafikanga. Si US ilikataa.
Mrudi, eh.
US refused immigrants. Ile time you saw people fighting, they found that wako wengi sana.
Yeah, eh.
That's why unapata Mexico wakitembea wanaingia ndani wanakatazwa because they become too many. Ati alafu you see in those countries, especially in the American, European countries, the people, immigrants, are not given better jobs.
Oh.
Ah.
Wanapeangwa hizi za mashamba, za kuosha hizo, zile za white collar, kwa sababu they feel this white collar is for their people,
The manual jobs. Eh. Eh.
Oh.
See, it's the same as the Arab, in the Arab world.
not you guys.
Mwarabu ako na insurance. He is covered. Ako na benefits juu ye ni wa hiyo nchi. We Mwafrika mwenye umeenda hapo, we jipange.
Oh, alafu
Lakini wakikuja kwetu, we worship them like
Wanapewa immunity.
Kuna hii nini huko nini hapo South Africa, wali import nini, unacheki kaa venye mnaweza import wasee wafanye hizo makazi.
immunity.
Ikafika point yenyewe unapata Nigerians, Kenyans, hawa wasee wa Botswana wamejaa kazi, wamekuwa na kazi na nyie hamna.
Nanyi hamna. Eh.
Nakwambia vita yenye imekuwaga huko, but sasa ni kama ametulia.
Yeah, haijatulia. My friend died it's this year or last year, I
Bado iko.
Yo.
think early this year.
Aha.
Aliuawa na colleague tu, alimuua tu in the office and nothing has been done. Walirudishwa tu mwili wakazika.
So
Ukiwa kwa bigger good jobs tu, wewe jua utachukiwa.
It's so sad. Ehe.
Ukiendanga South Africa wanafanyanga their own business, they don't go to work.
that's how bad is.
Ah.
Wanafanya biashara zao, na hata ikizidi hiyo biashara unaweza uawa tu and no one will do anything.
Zao kivyao. Eh. Yo.
So alafu najua ni Africans na Africans. So una imagine Mwarabu, we, hebu ngoja.
Umeenda kwa kalasi yako.
Kuna wakati hao Waarabu walikuwa wanasema si Africans. Time ya World Cup ni Morocco.
Nini Morocco.
Eh.
Morocco ndo walisema si Africans, the Arabs.
Sasa si wabebe nchi yao waipeleke kwa eh.
Si tuliwaambia hivyo hata wakati wa pili walicheza wakashindwa, everybody was walikuwa wanashabikia wakisema hawa si watu wetu.
Ah, si wetu, it's true.
Oh, by the way, kuna kitu moja unacheki hao Waarabu kwanza funzagu history. Sasa hii Egyptians huwa wanasema ndo waliunda nini hizo ma pyramids.
Pyramids.
But I can trace you ni lini walikuja huko wakaanza kuiconquer. So hapo by the way, sasa hiyo ndo vitu wajuagi na
No, but seriously, ni Kenya, okay. Sijui other African countries, but ni Kenya pekee huwa tunafunzwa history ya kwingine.
Ya kila mahali.
Sisi ndio tuko na udaku ya huku huku huku. Juu wewe unajua kwenye countries utaziplace. Unajua continents vile ziko utaziplace.
Aha.
Ni street quiz ngapi zimefanyika kwa wazungu, mtu anaulizwa Kenya, the capital city of Kenya, ako
Unasikia ama ya mahali ataulizwa flag anasema a different thing hadi una alafu unaona watu wakidance tu hapo hivyo tu.
mpaka uko, are you sure? Na sasa hiyo Mkenya hizo maswali atajibu zote nikaa. No, but Africa ni aje? Okay, pia Kenyans, hata si Africa, Kenyans, as much as imepungua, people still worship color ya wazungu.
Hata wewe mimi kwako hii rangi yako, hii rangi ya dhao.
Yeah, by the
Wanashindanga watoto wakikuona mzungu mzungu.
Pretty privilege.
Eh,
By the way, it happens. Jueni mrembo, we ni mweupe, au jueni mweupe, we ni mrembo.
wewe ni mweupe, wewe ni mrembo.
Hiyo ni standard, weupe ni standard ya beauty.
Sasa we ni mweusi, wewe
Hatutaki hiyo,
Weupe ni
Like
tunataka
chihuahua.
there's this lady, this content creator, Michelle. Unajua Michelle?
Oh yeah, Michelle. Leta coke, leta coke, leta coke.
Michelle ni mrembo huyo. Michelle ni mrembo lakini anasema vita huwa anapitia huku nje na wanaume nyinyi. But pia ati hata the ladies pia wanakuwa comment section yake kumtusi.
Si ni kila mahali.
Imenikumbusha story fulani, dem amepata jamaa, jamaa anamwambia, "You're not my type, nataka ugly kidogo."
Is that man okay?
Mbona?
Si pengine ukiwa dem akirealize yeye ako mrembo, kuna ile tu standards huwa anajiwekea.
Yeah, it happens.
Alafu unapata una date dem, alafu dem ni kama anakufanyia favor. Unaona mko na mtu.
Mi naonanga wasichana wengi warembo hawatakangi hiyo privilege ya urembo, wanakuanga wako tu, ndio maana unaona wana date vitu funny funny.
True. Mpaka anamistreatiwa.
Lakini sisi wengine, my friend, I'll give you standards after standards, na si gazeti.
After. Sawa.
Juu unaona sasa ati wanasemanga the guy wants a pretty person to go to clubs, ndo kibeti, but kwa nyumba ati the peace of mind anataka tu kitu iko huko.
Kitu haitampea nini?
Alafu unajua dem mrembo, ukiona dem mrembo hii ni threat bana. Kuna competition huko nje. Na sasa mi sitaki kuwa worried nikiwa kwa kazi, sitaki
What are you trying to say?
Unaona watchman ataingia hapo.
kuimagine nagongewa bana.
Really?
But inakuanga ukidate mtu mrembo ama nini, una absorbingi,
Unakuwa mrembo?
Ye urembo.
unaanza kukaa mrembo, unashangaa kwa nini mnafanana hapa. Inakuanga hivyo, so ina neutralizing.
By the way uko hivyo.
So msikae nyinyi wote mko hapo
Ndio maana watu wakioana wakae pamoja sana wanaanza kufanana.
wanafanana, wanang'aa, wana glow.
Alafu unaanza kuona ai nini, so you are like brother and sister.
Mi nikiona mnafanana naulizanga swali mbili tu, hata ni moja: are you brothers and sisters?
Mnakulana.
Though hiyo si first option, ni venye tu sitaki kuanza na hiyo ingine, ama mnakulana hivi.
You look together. You look together.
So uliniambia full names ndo ni confirm kwanza, si brother and sister.
No, but siku hizi unapata watu ni brother and sister lakini majina ni tofauti. Sasa una expect aje nijitetee?
Oh, kwa
Ah, hiyo ni watu wa Kikuyu.
Eh?
Wakikuyu unajua kama ameoa Mkale, mtoto wake atachukua jina ya mama kwake, then the second one achukua kwa bibi.
Atachukua.
So unapata huyu amejiita jina ya Kikale na ni matwins.
Ah, yeah. Oh, eh. Yeah, exactly, you see? So unashangaa
Eh?
Oh, by the way, alafu hii story na nini? Hii promiscuity nini?
promiscuity.
Kwa wanawake imenikumbusha hii story na unajua ukilala na mtu mmoja, oh, mwanamke akilala na mwanaume nini zinakuwa kitu yenye huwa tuna release.
Soul ties.
DNA inaingia, ina mix.
Oh.
Chenye mimi na release inakuwaga foreign kwa woman, kwa female body. So ina attack mwili yako, ina attack.
Oh, yeah. Yeah.
Alafu sasa chenye huwa inafanyika, hebu imagine ukiwa na watu wengi una have sex na ina
So
Zote zina attack,
attack kila wakati, ina attack, inarusha tu, mwili yako bado inakataa,
inakataa, inakataa, inakataa.
ina reject.
but ina reject. But ukiwa na mtu mmoja, ya kwanza itazoea, inasema ah, huyu
Itazoea. After imenini, ai.
I beg to differ.
ni yule wa kawaida.
I beg to differ.
Unataka kusema nini?
Kuna wale pia unapata ako na mtu mmoja lakini bado mwili imemkataa. Mwili, dem, kuna vyenye the minute wameachana na huyu dem sasa ameenda kivyake anaanza kuglow.
Si ndio sasa
Hata kama ni zile pimples zilikuwa kwa uso zina clear.
ndo genes, ndo genes. Ndo genes. Ni lazima muangalie hii phenotype yote juu inakuwa hivi according to research.
Kuna nini?
Science. Hebu sasa tupe.
A guy releases two things, pleasure or pressure. Sawa sawa. Every guy will release pressure. That is anakam tu, anatoa. Umeona? But if the guy likes you ama kuna kitu inamconnect na wewe, that's when he anapatanga pleasure. That is orgasm. To the guy, not you.
Oh God.
Not you.
To the guy.
To the guy. And that's when hapo kuna ile combination sasa, ile sasa ndo hapo hivyo inakuanga sasa ndo mahali wewe unapatanga you either glow
Ama unakaa vile unataka.
ama unakaa vile unakaa. Juu the moment this guy is pleasure to you, ndo unaonanga ai, hiyo siku hata umewekwa vizuri, umetulia.
Ndio maana hata nakuwa mweupe.
Oh.
Unashangaa ni nini?
Ebu.
Lakini wakati mwingine tumalize tu,
By the way, hiyo ndio inaitwaga ile spark kwa mwanaume.
ndio hapo sasa.
Unajua for me, mi naweza kuambia for this lady kuna venye mi na feel na mwili yangu inakuwa just thinking of her, mwili inapanda joto. Yaani Nahisi kuna ile raha yenye nasikia. Hiyo ndo point yenye Lucy anajaribu. Kuna mwingine, yes, I have feelings for you, but tuifanye casually tu.
But
Me, I just want to release.
Yo. Sasa niulize, as the lady atajua aje hii maneno?
Oh, huwezi jua.
Hawezi jua ni kitu
Huwezi.
Ni yeye tu
ya
Ni yeye akwambie.
utajua, but hata kuambia.
Ni yeye.
Unaona venye yeye anaifanya, yeye akiifanya, kuna tu ile ka behavior the guy is with you. Hata ndio unapatanga sasa kwa pleasure, saa ingine you want to stay holding.
Tumadharau ama? Oho.
Like haina ati hata anaweza kaa for pleasure can even take 1 hour or 20 minutes.
Yaani ile msisimko hakuna.
Hiyo ndo yeye imemsimamia kwa pleasure 1 hour yote, unaona?
Yeah.
Lakini hii ya pressure hata 2 seconds, hata ni like ni pressure tu, unaonanga pressure ya maji.
Ni mimi na stopwatch sasa.
Oh, so hapo.
Nga. Tuanze kazi. Nga.
Oh, by the way, hapo ni ukweli.
We, ebu.
Nakwaga hivyo.
Oh, unashangaa kwa nini atoi, lakini ni pleasure.
Na hiyo na by the way, unachekia spark.
Oh.
Alafu hiyo spark huwa inaisha. Naweza kuna kitu naweza ni turn off. Sasa hiyo literally hiyo ndo turn off. Kuna kitu naweza kuwa very high for you, but ifike mahali ikuwe low. Na hakuna venye unaweza fanya ikuwe low. Alafu kitu ingine, mwanaume akikuchukia, hiyo hakunaga venye unaweza
Akikuchukia amekuchukia.
amekuchukia. Unajua mwanamke akinikosea, kuna venye naweza mconvince arudi ile back.
Anyi mnadanganyananga tu kusemanga pole pole, apologies.
Hiyo naweza kurudisha na urudi hapo mahali tumekuwa.
Huyo
But mwanaume the moment ile imeisha, imeisha.
Imeisha, imeisha.
And it's the same hata kwa sisi, but sasa unajua yetu it's because
Oh, by the way, hata nyinyi mademu kuna hiyo.
Aha.
we are tunapendanga kasongo, tunapenda uongo. So kauongo kadogo tu hivi, I'm trying to forgive you, hata naweza sahau ati juu ni baby girl.
Uongo kidogo bana, ni convince. You convince me bwana. I was trying to, lakini ebu si univibe.
Ebu, continue.
Kuja na kamaua bana. Ni text my friends. He said I am sorry.
Upige picha, upost. Ah, kwanza unaishika hivi.
He said I am sorry. No, but it's true. Ladies wote tunadanganywa, tunaingia box, tunarudi box. Baadaye ndio uko, na nilikuwa nimekasirikia hii nugu. Unaanza moods.
Na ngoja makosa ingine ifanyike.
Unakumbuka hiyo.
So let me ask now. Kwa ile story ya Diamond akiwa hapa hivi event. I don't know what's wrong with Kenyan. Utaita aje, hata si artist, ni producers, event organizers.
Artist.
Ni event organizers.
Juu unaona that day kulikuwa na nini mbili. Ilikuwa inafaa ikuwe na Etana.
Kulikuwa na event.
Etani, anaitwa Etani, ule wa Jamaican, ndio alikuwa anafaa perform.
Na yeye alikuwa amepanga kutoka kitambo sana.
Na akakuja hata akazunguka, hata alikuwa Laikipia akazunguka akiongojanga siku yake like one week before. Kina Diamond ikapangwa the same day, the same venue. Si hata tofauti, same day, same venue. So I think they were using the hype ya a lot of people, then mchanganye wote tupigie hapo hivyo.
Mbona yeah.
Unaona, hivyo ndo walikuwa wanafanya.
Na sasa kukaenda aje Etana haku perform?
So now Etani was supposed to nini, so ikakuwa hivi, you've done the solding out ya tickets, then inafika hiyo siku yenye mna, like leo mnaambiwa kuna another event hapo hivyo, na hata wengine wamefika, then unaambiwa you'll be slotted.
Aha. Ah.
How will you slot?
Ah, huwezi.
Si unaona? So she turned down, yakatoka akaachia hao watu wengine wafanye. Then these people come, wanataka, we are in our frustration era, then unakuja kutuambia hapa. Si unajuanga hata the last time we had Diamond ni sisi tulimhostingi Keroche, and he performed only, hata niliona alikaa, hata I think that one alikaanga sana juu aliperform wimbo zote.
Yeah.
Hii ingine ndo aliperformingi sijui 10 minutes na akamalizana.
Na akamaliza.
So niambie, he wants to ati aanzishe, excuse yake ni kusema ati mi nikianzisha, ati the last person ndio anakuanga ameshika hype.
So yeye anataka kuanzisha?
Ndio Kenyan artist wafuate, like akae kama curtain raiser.
Oh.
Umeshika? Ati the last person ndo apate hype, Lakini si unajuanga Kenya venye iko. The moment as in, ni kama tunajichukia sisi wa Kenya. Sasa hao wenye wanatuorganize ataanzisha, alafu ushtukia amekata Willy Paul aseme you won't perform.
True.
Alafu unaona anambadilishia slot na anataka kumpiga.
Ah, huyo bana.
Unampigia kwetu.
Lakini mi niko na swali. Of all the artists, mi naona Willy Paul ndiye anapitia hii shida. True or false?
Kama
Ah, ngoja, true or false? Ni artist mwingine anapitia drama kaa hizi za Willy Paul?
Willy Paul, Willy Paul. But sasa
Willy Paul ndiye, eh?
Ika drama na ama niendo anapenda drama.
see, everyone thrives in drama. Si alikuwa ameishi kukosana na nani, na Bahati, then akatoka, sijui siku hizi anakosana naye.
Not everyone. Wanatoa wimbo.
Ati Sauti Sol ile Bien, you know they joke a lot with Khaligraph. Namuuliza, wewe ndo unakuanga security wa sisi wote.
Nani, Willy Paul pia alienda kucomplain kwa OG. Ndio akaperform hiyo yenye aliperform.
Si ndio hiyo sasa. Alafu
So OG
Ah.
Wakenya walisupport.
ndio
Me, I love Kenya. Kenyans, my fellow Kenyans. Thank you, thank you. Tumeteseka lakini tusiteseke wetu.
Alafu Kenya walituonyesha.
sisi enye sisi watu, okay, as Kenyans, okay, as a Kenyan mimi sikupendi.
Napenda violence.
But ni siblings, ni tuko siblings.
Nitakudefend.
I'm the only one allowed to beat, to beat, to bully, to
Bully you.
Kila kitu, anything.
whatever I want, anything negative nataka kufanyia sibling wangu ni mimi pekee, lakini mtu wa nje asijaribu.
Lakini asiku
Bana, inakuwaga hivyo.
Nika sasa huyo content creator huyo TZ, the albino guy. Comment section.
Mpaka.
Yo, unasoma unachoka juu. Ai. Yaani unasoma uko, kani mimi naambiwa hivi. Hey, nini, hiyo hapo apology yenye alirudi, ai, hapo ako na
Hiyo ni depression direct hiyo.
aki alitusiwa, akaambiwa hii
nguvu bwana.
Yani.
ni vitu tu ya uchawi Kenya, si vitu ingine.
Naambiwa.
Na by the way, si walikuwa wanatolewa Kenya wanapelekwa Tanzania.
Zanzibar huko
Na yeye ako huko, how come he survived?
si ndio tunashangaanga.
No, we si kwa ubaya, ni swali tu.
Now you're asking. Alafu you see now also Tanasha, the previous wife, hata aliingilia mzee yake akasema aje, Diamond should not feel like I'm holding a previous grudge na yeye, but wakati alikuja Kenya alitufanyia makosa kubwa sana. I'm for Willy Paul. Hivyo ndo alisema.
Yes.
Juu anafanyanga hata watu wetu madharau, but unaona sasa ni ile excuse, huyu ni Diamond, huyu ni Diamond.
Yes.
Wakenya wanawaambia ende afanyie PDD huko, asilete huko.
Lakini mtu wamesumbuana na Diddy. We, mliona hiyo picha ya Kasongo na Diddy selfie? Was that AI?
Kwa serious.
Hapana, si ni ile time waliendanga ile siku ya nini ya America.
Cheek to cheek. Unaona mabesti?
Wewe hebu nafaa kuiona hiyo.
You hujaiona?
Ah.
Ai, Kasongo. Hata sisi tuko hapa.
Ah. Hiyo hadi nilikuwa nataka kusema nimeibana.
Tuta review hizo files. Tuta review zile files zilitolewa.
Unaogopa?
Tuone ka?
Unaogopa, anaogopa hataki kutumia the word.
P, P, D.
Word yenye anafaa tumia ameamua
Sasa si mnajua PDD huwa na venye huwa anafanyia maceleb na hizo mababy oil.
Baby oil. Anapenda kupaka watu baby oil. Ni massage tu.
ni massage
Hakuna kitu kubwa.
Alafu kwa hii nini religion nyingine kama wewe si nini hawezi enda mbinguni.
ya Steve. Oh yeah.
Ehe. Lakini you know the Bible says. Simseme amen. You know I'm
Amen sister.
Amen.
practicing to be at this rate.
Amen sister.
Pesa kidogo ya sadaka haiwezi.
Ai, lakini huyo ametumia pesa nyingi.
Nani? Sasa
Mapastors have disappointed us completely.
si ndio sasa tunataka kwenda hapo. Sasa I'm saying the Bible says
Ametuita liars na wewe unasema Bible says.
Oh.
stupid.
Stupid,
Tuliitwa stupid kwanza.
Oh, by the kuna issue na vaccination.
muliambiwa mwendi nini
Na mbona tuitwe wajinga? Unajua mi kwanza mi hufai kuniita mjinga, mbona uniite mjinga?
na unafikiria
Hukuitwa mjinga, like mjinga.
Na mi nafikiria, oh, unajua mi
umesema tu hautaki vaccine.
Imagine, imagine.
afadhali cheki Fatu, we niite mi ni lazy. Mi naweza jua pengine maso zangu haizani kununua eh.
Mawe. Ehe.
Lakini sasa mjinga, mjinga we
Na ulipitia free education kwanza.
nani Kibaki alinisomesha.
Kibaki alikusomesha.
Oh, so iko hivi, mbona tunakataa vaccination? Jamaa anatuambia tuta vaccine mang'ombe. Hajatuambia ni ugonjwa gani, kuna outbreak gani, yeye amesema tu tuta vaccinate.
Ng'ombe labda ng'ombe kwenu wanapiga chafya? Ng'ombe kwenu wanalalalala ovyo ovyo?
Ah, kwetu wako sawa.
Aha.
Wako sawa? Oh,
Kwetu wako sawa.
Alafu
ng'ombe wameshindwa kukula nyasi?
inakula vizuri sana.
Ehe.
Oh, nikakuja nikasema, ai, mbona huyu msee ana insist? Nikaenda mwezi wa sita, mid date 14 hapo June. Anasema ati maziwa yetu iko na impurities. Umesikia? Ni maziwa ndio iko na impurities. Ati anafaa apeleke sijui ni wapi majuu.
Ehe.
Ati sijui nyama yetu iende majuu.
Alafu irudi tena.
Alafu sasa irudi. Irudi free ama to import sasa kununua?
Yani tuanze kuexport.
To import. Tuna export alafu tuna import.
Ati hii maziwa yetu iko na impurities.
Iende itolewe.
Na ndo maziwa iko na impurities, hata inaweza kosa. Si huwa inapimwa kwa nini? Kwa sababu huwa unapeana maziwa
Si wa upgrade kwa kampuni zetu wa
kwa kampuni, kama ni issue na KEBS haijalalamika.
Hata mi sijalalamika na mimi am a
Alafu
Hata mimi
human walking KEBS machine.
yeye mbona? Aha,
Thank you. Kwanza wa maziwa.
Mi nitakwambia maziwa venye iko. Wacha ile enzi tulikuwa tunaekanga kiberiti ati ndio unapima kaa kuna maji.
Sasa hiyo ni issue moja.
Saa hii
Unaonja, unajua.
Sasa kuna issue ingine tena. Hii vaccination, venye wasee wana speculate, kuna hii msee Bill Gates, so, jina yake imekuja hapo. Na mnajua venye ile polio vaccine ilifanyia watoto wetu.
na kona immunity.
Na ni yeye ndo aliweka nini? Hiyo ni yeye ndo alifund. Oh, sasa hiyo ni part ingine tena, hiyo iko tunashuku tunashindwa ni aje. Kuna hii issue tena na ni hizi methane.
Methane.
Ah, wachana hiyo tu kwanza.
Ati ile ya farting.
Wachana hiyo kwanza. We have 22 million cows.
Ng'ombe ina
And veterinary akikuja, he charges 34 bob. That was last year. Sijui kama sahi hesabu ya sahi ni kama 40 bob.
Kakao. Ehe.
We have 22 million.
Kuvaccine.
Na serikali ita hiyo pesa 22 million, we have 20, 22 million and we have 40 bob.
Acha hata 22 million. Mi niko na ng'ombe 100 kwetu.
Fanya hesabu yako.
Nipigie mimi hesabu kwanza.
Hiyo ni 4000.
They come with the vaccine, but you pay for hiyo vaccination.
Oh. Na
Yeah.
So
sasa serikali si ndio inasema italipia?
inalipia vaccine.
Ehe.
Oh.
Hailipiangi wewe kudungisha ng'ombe.
Eh.
We ndo hiyo 34 hiyo bob hiyo unasema hivyo. Wewe kulingana na ng'ombe yako iko, wewe unakuja na hiyo pesa unapeana, inadungwa inadungwa inadungwa.
Ndio utalipa.
Hivyo ndo tunafanyiwa.
Na unajua kwa vaccination, oh, by the lita nini venye inakuwa just kwa layman's language, vaccine ni ugonjwa hiyo nini ugonjwa inapeagwa hiyo ugonjwa awika strain ya hiyo ugonjwa, alafu ndo body ya mwili yako ina fight back, so ndo inakuwa immunity yake inakuwa strong.
Wana introduce ugonjwa. Ah. Aki ng'ombe zetu zitaweza kufight back.
Kwanza ikipata
Oh.
Wanataka tuwe vegan.
wakati kuna dry season, unajua hapo hivyo sasa ndio mbaya.
Eh.
Juu hiyo wakati sasa itakuwa weaker.
Ndio hana food, maji ni long distance.
Oh, alafu oh, kuna wase hii department ya tumejaribu kuulizia, kuna department inahusika na hizo nini, wako na hiyo guideline like tuko 2024 2025, kuna hiyo some dates enye iko gazetted already, hata kwa website yao iko.
Ya kuvaccinate ng'ombe.
Sasa issue ni mbona huyu msee amekuja kuingilia hapo, na tunajua huyu msee yani track record yake bana, we don't trust you by the
Niko na swali. Have they specified what kind of cows that need to be vaccinated?
They said all cow. It's all animals.
All cows.
Wacha tuseme all animals.
Wait, pause, pause. All cows. We have cows in our, you know where.
My cow, my choice.
Tuwapeleke. Tuwapeleke hao. Tuanze na hao.
My cow, my choice.
Nini
Hao ni our cow. Si mnajua wale wenye wanakalia viti za leather.
Wakao.
Tuanze na hao. They get vaccinated at least tuanze ku load maneno. And then sasa tuone if it works well for them. Juu kama ni kuharibu environment, hao ndio wako front line.
Oh, by the way, alafu mi nashindago, unajua sisi binadamu kuna venye tuna relate na animals, na sisi binadamu tumeenda ile extent yenye hatukuli vitu natural, tunatoa vitu supermarket.
Yeah, true.
Oh, by the way, unacheki hizi nini, kuna sahii kuna study inasema kuna link between hizi vegetable oils na colon cancer. So msikuwa mnatumia hizi vegetable oils yenye mnanunua kitambo, hizi zile nini mafuta za kitambo
Tukule chakula dry.
Kimbo.
zile kimbo.
Eh,
Sasa hiyo ndio ilikuwa gawas, mkajaribu ku upgrade, kumbe hiyo upgrade yenu ndo mna
Siku hizi hakuna kim.
imefanya iwe worse zaidi.
downgrade. Alafu imagine kuna wengine hukula wanakunywa hiyo vitu ikiwa dry hivyo.
Mafuta.
Nini?
Hiyo vegetable oil.
Wanakunywaje?
Sikukunywa ama literally unakunywa like
Yeah. Wakati tuseme umekula food ngumu unakaa tu kwa
Hiyo sasa. Si ukunywa mafuta ya kuku.
Oh, by the way, mafuta saa mzuri.
mafuta ya kuku tunatoa wapi? Kuku, have you seen our chicken?
Oh, there's no chicken.
No, chicken wako, kuku wako. Hawajanona, hawana mafuta.
Unachemsha inatoka tu supu.
Hata ukichemsha inabidi uongeze kama mafuta kadogo ndio ipee color, uone kuna mafuta. Hawana.
Mi mtu ni I drove because of my chicken. Sitaki kuongelea anything kuhusu hiyo.
What happened? Kwani ulikuwa unapea kuku nini?
So I tried taking that oil ati nikisema mulisema ati ni healing purpose.
Ha.
My person I dried for 4 weeks. Hey, we, I don't want.
Hiyo iliosha mwili.
Kwani huwa udetox?
I don't want.
Yeah.
Sasa ni mwili iling'ara bwana. Ikafanya uglow.
But yenyewe wacha nikuulize.
Aha.
Kwa nini ufungie ng'ombe kunyamba? Kama sisi tukinyamba tu kawaida tunasemanga hii ni hali ya hewa.
Na all along hii ng'ombe imekuwa.
Ng'ombe wamekuwa.
By wako the same family na kina buffaloes.
Yeah, true.
And we are always insisting instead of using firewood tuanze kutumia biogas from the animals.
Alafu
Alafu unataka kuipea vaccine ndio isinyambe,
Na
Ati.
isifat.
niulize aje? How come buffalo haikuwa nini domesticated?
Si ni kama kuniuliza kwa nini pundamilia iko domesticated
So,
Na pundamilia unajua ni mrembo.
na punda.
Huwezi pundamilia ni ya kwenda kuona.
Si hata wewe kuna siku nimeiona ukienda kuangalia buffalo, unaonyeshwa that is the buffalo.
Lakini kwa nyumba hapana. Buffalo, imagine if you had a buffalo at home, afu mnaambiwa ati mnaidunga sindano.
Nini ilikuanga?
Yeah. By the hebu ngoja.
You see Muge had a buffalo inside the cows. Ilikuwa inaekwa.
Wow. Male or female?
Ni male tu. Ilipatikananga ikiwa ndogo, so ikagrow na the animals.
Hakuna venye ilileta offspring na cows.
Hiyo part hata ndo sijai. I was young
Ah,
Oh.
then, so haikuni hit.
oh. Oh, wenyewe.
By the way, alafu huwa zina vaccinatiwa? Wild animals huwa zina vaccinatiwa?
No.
Hapana, hapana, hapana.
No.
Na mbona wana insist kwa animals? Kwa hiyo vitu yenye
When was the last time ulisikia lions zinakuwa vaccinated?
ati mi najua watu waki count.
At when was the last time?
But
Kwani has it ever happened?
Ah, binadamu bana.
Na hata ikiwa wagonjwa.
Hii civilization yetu ni kaa tuko messed up.
ni kama kuambiwa uvaccinate paka.
Yaani tuko concerned na vitu yenye hata hakuna.
Mbona una vaccinate paka?
Hujai vaccinate paka yako?
No, I do.
From what disease?
Deworming. You only do deworming.
The last cat I vaccinated was like 4-5 years ago.
May I do deworming. May I do deworming for the cats.
Okay, deworming sawa. But vaccination ya nini? Ndio ikikuuma usiaffectiwe?
Hata hakuna.
Ama inakuwa ya nini?
Yeah,
Juu you
yani.
Hata
know, I tried this. Kila mwaka walikuwa wanasema to vaccinate mbwa.
ya mbwa.
I decided not to vaccinate mine, nione ni nini itafanyika.
It won't do anything. The only difference ni kwamba most of the time it's not affected.
Shida ni?
Ni the sickness ni rabies tu. So unapata kama kulikuwa na yenye ilikuwa nayo, ikiuma hii yako inaweza kuaffect.
Oh. Ehe. No,
Ama ikikuuma wewe,
Oh, by the
I've taught mine to run away.
ala.
hata wewe ukiumwa, hata si, unajua si kuumwa, ile tu normal scratching tu inaweza kuaffect kama ilikuwa nayo.
True.
Oh, by the way, nimekuja kugundua unacheki hizo ma street dogs hazikulagi hizo nyama za kanjo yenye zinakuwa na
Wanajua.
bana, alafu oh, by the way, unacheki rabies the moment imekupata haita ku affect, lakini ngoja a whole year itakuwa,
Hapana, in
Si a whole year.
ngoja
14 days
Yes,
14 days.
you are dead.
Hapana,
Unaanza kuboeka kama mbwa.
In 14 days, you are dead.
hapana, hebu ngoja ngoja.
Inaanzanga hiyo effects ya nini?
Ah, mi chenye mi najua
Ati a whole year.
ukipata mbwa ikikuuma unafaa uvaccinate, uende kwa daktari, sijui ni 18,000 ama 10,000, but ni 1000.
Ni venye ni sita sita.
Anti-rabies.
Hiyo anti-rabies kwa hosi.
Kuna
Ni 6 6.
public
6 6 ama 4 4.
Na utaenda for some certain period.
Si ziko 4.
4 4. Mi najua per dose ni per dose.
Na ni 4,000.
Ni ngapi?
4,000.
Hosi gani?
Oh, so ni 4000.
Ni 4,000.
Hosi gani?
Si nini yote na hata si hosi gani, na hata unaweza ikosa because they don't bring it kwa hospitali kwa sababu they are not expecting ati ni common.
Kukosa, yes.
It's 4,000.
Oh, so unapata, oh, so hii
Ulienda kudungwa? Usihesabu ya tetanus.
information yenye mi niko na
Ah, siseme kwani tetanus nayo ni ngapi?
Unadungwa kwanza ya tetanus.
Wait, ya tetanus ni how much?
Ya tetanus si expensive.
Na kwa thao ama 750.
Thao ama hivyo less tu. Ya tetanus ama hiyo si expensive.
Mimi Okay, sisi tulidungwa full dose ya tetanus tukiwa high school bana. I don't think I expect another one.
Ya high school, achana na hiyo kitambo. Kitambo tulikuwa tunapewangwa bure hizi vitu zote.
Dose mzima.
Na ulikuwa unadungwa mara sita na ni bure.
Oh, ilikuwa sita? Ah,
Ina depend na nini, intensity ya injury.
Ah, si story na injury.
Juu wachana ile ya kwanza yenye tulidungwa za kwanza, ile ya vaccination.
Hivyo tu.
Kuna vaccination normal ukizaliwa.
Moja. Achana hiyo, sisemei hiyo.
Sasa afterwards,
Nasemea high school. Tulikuwa tunadungwa as a whole school now. Si ati mmeumia. Na each year there was one. You had a booklet. Mi nilimaliza hiyo vaccination bana.
Oh.
Hiyo ya booklet si tetanus wewe.
Yeah. It was tetanus.
Si tetanus.
Wewe kwani
Ni nini?
Ni
Tulikuwa tunadungwa
mnadunga vitu wenye
HPV.
nini?
hamjui?
Ni HPV.
We miaka
Si tetanus, hebu tu concentrate ya si tetanus.
Oh.
no, ngoja.
That is not tetanus. Go and check.
Walikuwa wanatuambia ni tetanus.
No, it's HPV.
HPV inadungwa wapi?
Si mnadungwa hiyo ndio ya kucontrol nini? Ni ya kucontrol cancer.
Ile ya cervix.
Hiyo kitu ijaanza juzi.
Ah.
Ah, ah.
Ilikuwa enzi yetu. They lied to us.
Ah.
Ilianza kwetu kwanza, si kwenu.
They lied to us.
Hiyo ndio unapewa kwa booklet.
Na mbona hiyo booklet yetu ilikuwa imeandikwa tetanus?
Sasa hata mimi
Si wanaandika hivyo, hiyo ilikuwa HPV.
Oh God.
Oh, so hata mimi ndo nilikuwa nashuku pengine hii vaccine anataka kudunga mang'ombe pengine ni ingine, alafu hapo andike ni pengine ni ya foot and mouth.
I am shocked.
Hiyo ni ilikuwa inadungwa na naona ni ilikuwa must kila mtu.
I am shocked. Hey, it was a must. Mse hata anaenda kujifungia washroom anatolewa juu juu. You mean they lied to us?
Unashtuka na Kasongo anakudanganyanga kila siku.
That pause, pause. You know, hiyo inaonyesha risk yenye watoto wetu wako nazo shule, wakiwa shule. The same way, juzi I was telling my friend, back then, our teachers were the biggest pedophiles we had.
Haya.
People don't want to admit that, but it's true.
Ina happen by the
Sahi sijui vile kuko.
Walikuwa wale wazee, unaona saizi at least kuna vijana vijana wanafunza. Enzi zetu ni wazee, saizi they are almost 40, 60, lakini they look young tu.
Exactly.
So kuna vitu walikuwa wanafanya tu, maybe akushikie hivi ama aguze kabra,
There. No, it was worse. It was worse than that.
ati juu anataka kukuchapa, anakuchapa ile anashika bra anavuta.
No.
Ati anakuchapa What is even?
Eh, kumbe mlikuwa mnakapitia huko.
Wait, sivyo. Ngoja, unajua mi kitu yenye hata inanishtua ni nini? Unajua after shule wakati mnaanza kupiga story na watu, stories mlikuwa mnasikia shule, sasa mkizipiga ndio mnaona it was deeper than how you thought it is. And then una realize the same teacher back then sahi amepostiwa shule ingine. How safe are those students?
By the
How safe are those students? We had teacher, I can preach about teachers bwana. We had teachers. Unajua nini? Mimi naongea na hasira juu those teachers taught us. As in, we were with them in class. There was this high school I was in. I've been to four different high schools, so none of the above. Hakuna specific. But unapata there was a time KCSE ikifanyika mlikuwa tu ndani ya shule. Form 4 wanamaliza, mnafunga shule mnaenda. But ikifanyika mko huko. So before KCSE ifike, these teachers wana make deal. Okay, mwalimu anakukujia wewe, ana make deal na wewe, subject yangu huwa hupiti, but siku ya exam nitakusaidia na leakage. But kuna bargain. You have to transaction lazima umalize.
Transaction.
So mumeteseka hivi
Let me tell you.
ama mi unajua mi nasema
Nikisema form nilikuwa aya, unaona nini? Ilikuwa hivi, ilikuwa imefika point juu form 4s wako back then, nilikuwa mdogo. Form 4s juu wanaingia classes usiku usiku ya saa ngapi? Saa 6 juu wametoka kusoma and everything. Nyinyi mnalala mapema. So kukakuwa na rule, form 4s wote wenye wako bed za juu washuke ya chini, ndio akikuja asiamshe mwenye amelala already, yeye aingie tu. So do you know what was happening in the dorms? Na dorms zetu hazikuwa cubes, it was a hall. So hall, hall, hall hivyo. Huu umelala. Usiku huu mlango mnasikia, si ni kukuja wanakuja, kuna hiyo commotion nini? Student mwenye ameingia, kwanza walikuwa wanaingia wa mwisho mwisho, akiwa ameingia hajaingia peke yake. Wameingia na mwalimu. Na ni mwalimu unajua anakufunza subject fulani. Kitanda ni chuma.
We
Yes, it was happening. It was happening. Na the student si ati ako na ID, hana.
na watu wamenyamaza.
Sahii mzazi anafikiria
Utasema nini?
Watu
boarding ndio ako safe.
Ngoja, aya, sasa ngoja inafanyika, alafu lights zilikuwa nje, so akitoka utaona huyu ni yupi.
wamenyamaza. Ah, mi angeona shida.
Aya, ngoja, si ni usiku, mmetulia nini, imeisha, ameenda.
Ii.
Kesho yake enda kwa principal ati useme faili yako inafunguliwa, makosa umekuwa ukifanya.
Principal mwenyewe ndo anakufungulia.
Ah, hapana, mimi wangeona shida.
Ni mwalimu ame
Ii.
By the way.
Lakini yenyewe
but ulikuwa unapata, okay, for other students walikuwa wanaona it's normal juu alishazoea.
Ni kama wameinormalize, yani ni kaa tradition ya shule.
So wewe mwenye it's a tradition ya shule, unaambiwa ndio upite mwalimu fulani fulani hivyo, walimu lazima uwasaidie ndio wakusaidie.
Oh.
Sasa sisi wenye tunaingia, sisi wapya ndio tuko na mna survive aje? Mpaka uko, hey, mi simalizii shule bana, wacheni wacheni nifukuzwe juu ai it was happening.
We. So people have suffered.
Wengine unapata walideal na mwalimu, mwalimu alideal na huyo student. After the student kumaliza shule, kupata, hata before apate results ashakuwa bibi, hata si ashakuwa bibi, ashapata mtoto huyo mwalimu.
Na unajua hiyo anafaa ashtakiwe.
Grooming haianzi ati akiwa mkubwa, ati ashamaliza shule, ati ndio mwalimu sasa anajileta ati sasa umemaliza shule, ati sasa uko na ID. Ah ah, they start while young.
Hiyo anafaa kuwa jela.
They
Si kuna hiyo sheria inakuwa 3 years na mwalimu anafaa
Inakuanga 4 years.
3 years, 3 years kufanya
resign
Inakuanga 4 years.
nini?
After
Kufanya nini?
4 years.
umemaliza shule, before after umemaliza shule, hafai hata kukua, hafai kukukatia.
Ah, oh. Mpaka miaka 4 ishe.
Umpe ishe,
Iishe ndio sasa
Ah, ndio arudi
alafu sijui anafaa resign pia kwa hiyo profession yake.
ndio anaweza kukuoa. Si, lakini sasa unajua saa hiyo hafai sasa unajua after 4 years imeisha.
after 4 years kuisha.
Oh.
Sasa hiyo haina stress
Juu inaonekana haina ile inaitangwa aje exploitation ya mind.
Oh.
But me, I thank God I was very young. Mi nilikuwa mtoto, literally mtoto. Mimi tu vitu vitu nimemeamea afterwards and I was very bright, so mtu hawezi bargain na mimi.
after. And then there was this problem ulikuwa unapata with teachers, they loved dealing with the students wenye they had an issue at home.
Oh.
Akijifanya na kupea counseling, si unajua huwezi
Sio mtu specific.
Wewe mtu wa perepere huwezi ambiwa shit juu anajua utasema.
complain nyumbani, utaambiana.
Mtu kama mimi mwalimu wange ni approach juu.
Mi ndio nilikuwa nasimamia nini gossip corner shule, alafu niambie, ningekuwa nishaeka kwa ukuta.
Ah, wewe. Exactly. Mtu kaa wewe hawezi approachiwa juu anaona huyu huyu ataongea bwana, pana. Ama unapata mwalimu amekuita staff room. Okay, they take advantage of the smallest situation, wanaifanya iwe kubwa, wanataka kuonyesha vile wanaweza kupeleka mbele. And you know how deputies are in schools, deputies wanakuwa wanaogopwa.
Alafu
So huyu mwalimu anafanya hii situation yako ikae kitu kubwa such that nikikupeleka mbele it will be bad for you.
itakuwa worse.
Sasa to avoid that, tumalizie hapa. What happens?
Ndio usipelekwa mbele.
Oh.
Mpaka ulikuwa unasikia mwalimu fulani ni wa fulani, huyo achaneni na yeye, mpaka uko hiyo. Aya, wewe unaonekana we kierere, unaonekana ulienda kuchekesha huyo mwalimu. We, kodom.
Yeah.
Hii, vita. Unakujiwa, achana na mwalimu fulani ni It was that serious.
Yenu ni funny. It was that bad.
It was that bad.
But I'm praying for you guys.
No, not us.
Ah, mi nahurumia wazazi.
Ah, sinasemea
Unajua.
Watoto.
wale sasa. Juu unaona mimi hata class mi nilihamanga class because I found the teacher is not teaching well.
Our kids. Sasa our kids wako wapi?
And it was an optional subject yenye mnapelekanga different class. Mi nilitoka hiyo class, I went to study in a different class alone from my class. Na hakuna kitu utanifanyia. Hata ukienda kwa principal, I'll still complain.
Mbona mnanibadilisha perspective yenye nilikuwa najua na boarding school? Mi nilikuwa nafikiria msichana wangu akienda shule boarding ako safe.
Made boarding.
Kumbe huko ndo kichinjio.
Hapana, just create an environment anaweza ongea.
Enye anaweza, yeah, asiwe mtu wa kunyamazia.
Oh.
As long as ni mtu anaweza ongea.
And then I also noticed, unaona clinics walikuwa wananote vile utarelate na mzazi wako.
Oh.
Mwalimu akikusema kwa mzazi, waone mzazi anakupigia kelele na unaogopa, wanajua bas, I'll take advantage of this. But wapate mzazi hata hana issue, alafu ukicomplain kuhusu mwalimu mwalimu anakeleleshwa, wewe you are safe.
Anakeleleshwa.
And that is what I loved about my parents.
Mm.
Ah, mimi nilikuwa naambia mimi hii subject tu mwalimu ananitandika ni kama ananichukia. Hebu muulize kwanza kaa ananichukia.
Hiyo story yako ya nini kuingiza wanafunzi baridi, by the way, ni ukweli. Hata mi nikiwa high school, though sikuwapenia hiyo mavitu mlipitia, lakini kuna uoga tulikuwa tunapewa. Mi kwanza, oh, by the way, kuna time fulani nikiwa high school nikadanganya, ilikuwa ile first April. Mi bana, nimekuja nimeambiwa na head boy ati na expeliwa, sijui makosa imepatikana.
Ha.
Eh bana, mi niliingiza baridi aje.
Na ni makosa ulikuwa?
Hiyo hakuna. Yaani huo baridi yenye tulikuwa tumeingizwa huko huko nayo tulikuwa strict sana. Shule ilikuwa strict. Ni hata ku approach, wachana hata na deputy.
Mi nilipigana na mwalimu.
Mm. Tulikuwa
Alafu niambie ati mumenyamaza hapa mkifanyiwa vitu.
What happened? What happened? What happened? Ngoja, ndio upigane na mwalimu, male or female?
Ah, ni male.
mm.
Ah, mi sipendi mchezo.
Na hii mwili yako ndogo unaweza
Ah, mi sipendi mchezo.
Utashika mtu umuinue.
No, me I have been fighting. Sisi ni wale watoto tukiwa wadogo we were being trained. So mimi hata ukiniona nimetulia ni because in our discipline ya martial arts you're taught discipline ya kutulia. Otherwise, ay, mi
mm.
Vita ni vita.
nilipigana na mwalimu juu alinipata tu nikisoma novel kwa darasa juu anabo. Si anabo kwani anarudia.
Aha, ngoja. Yeye ndiye alianza vita?
Eh.
Mm.
Ah, hiyo sasa hapana. Novel ulikuwa tu unafukuzwa class.
Na hata nilikuwa nasomea tu hivi na nijua anasoma, unaonanga wale walimu wanasoma the same book, the whole same thing.
Book, the exact same thing.
Na hata ungeniuliza ningekujibu because mimi nikifanya vitu mbili ndio nasikia vizuri. So amekuja hata hakupata hii novel.
Lakini huwezi concentrate na moja.
Alishangaa kwa nini mtu tu anainama.
Mm.
Akikuja nilikuwa nishairusha. So sasa ni kuanza kunifanya unafanya nani hivyo? Unafanya nani?
Sisi pia I remember mademu wenye tulikuwa na hao shule wenye wamebeba, walikuwa wanaweka walimu into temptations.
Mm.
Okay, as much as the teachers were at fault,
Mm.
pia the students we were at fault. Juu kuna wale walikuwa wana, but unajua
But unajua hiyo vitu mi nasikianga tu kama story. Ati mara the student amefungua hivi, ameinama hivi. Mi nilijuanga ni story.
I was in a school tulikatazwa kuvaa bra, tulikatazwa kuvaa bikinis, the bikini tops.
Na hiyo ndio tulikuwa tunapendanga.
Tulikatazwa hivyo unavaa vaa na vest ama t-shirt ya shule
Mm.
Ifunike.
ifunike. Colors tuliambiwa black, white pekee.
Black, white. Na hata white bado ilikuwa inaanzanga kuonyesha.
Yes. Tulifika point lazima uwe na t-shirt. Afadhali t-shirt itokee huku, lakini usipatikane bila, ama vest.
Yeah.
We had reached such a point. Your skirt, as much as tuliletewa ile firiri ati ndio watu wasikatishe, watu walikuwa wanainua.
Mm.
Yeah.
Wewe uko hapo mbele Ken unafunza, na si ati ni wenye wako nyuma ndio wako na hii drama, ameketi hapo mbele yako.
Mm. Mm.
But sasa unapata huu ni mtoto. Yeye ni hormones zake zimeanza.
Mumeanza, lakini ni hiyo era yenu.
Eh?
Hii maGen Z walikuwa na mioto.
No, it's not about Gen Z.
Sisi
Mm.
Hata wenye walikuwa above us.
tulishaekewango mafuta.
Mafuta ilikuwa inajazwa kwa food, mnashindwa
Yetu iliishanga haikuwa na hizo vitu.
mafuta.
As in, nyege iko tu high. Mi sikuwahi ona watu wakifanya hivyo.
Ah, by the
Kuna wale ilikuwa extreme.
Unaona yetu ote
lakini nyinyi kama mlieko kwa hiyo environment ya kukua nini kama hiyo
mulianza mapema. Juu unaona sisi
Sisi ulikuwa unapata hiyo shule, ukiingia unaambiwa vile huwa kunafanyika.
mm. Mm.
Wenye wako classes za juu wanawapea story nyinyi.
Eh, sawa. Mm. Mm.
And then nyinyi mkifika hapo tayari mnaona it's normal. So hata mkiona wenzenu wanafanya, yani kwa mindset ulishaambiwa it's normal.
Mm. Mm.
So hata ukimwona anafanya unaona
Unaona ni kawaida hiyo.
unaona tu it's a normal.
Mm.
baadaye ndio uko that wasn't okay.
Mm.
And then there's a school.
Sisi ukiwa na mwili you ni kama you are body shamed.
Mm.
For real?
Yeah. Not verbally or literally, it's not coming openly.
But it was there.
It was there.
Sasa
Unashika? So huwezi kuwa, yes, tukienda funky it's okay kwa sababu the guys and everything.
Oh. Mm. Mm.
Lakini mkisha kuwa shule mko equal.
Mm.
Sasa
Huwezi kati uko hivi ama uko hivi. Kuna venye unaona kama watu wanakuangalia funny. So hata kwa primary most people wenye they grew walikuwa wanakaanga hivi.
Hata achana primary, yes, primary, yeah. But high school Watu walikuwa wanakaa hivi.
Yetu walikuwa wanakaa hivi sasa.
For real. Sasa kwetu wewe mwenye hauna, akina sisi umenunuliwa tafi kofo kofo, shati ya shule unataka inu mfuko, wewe ndio hata walimu they'll body shame you mpaka ih. So mwenye at least ako na mwili, mpaka uko naweza taka kuwa hivi.
Ai, mi niliuliza, kwani mi niliruka adolescence, puberty, ile broadening of hips?
Unatamani hiyo mwili.
I didn't see that.
Mi hata nilikuwa nashangaa, am I a boy bwana?
Where is it?
Juu ai, what is not happening?
Umeanza kujishuku gender bana.
Wengine hivi inafanyika hivi ndio mnasoma na unaona hivi ndio inafanyika kwao, wewe bado uko unauliza mwili, are you normal? Juu by the way, body shaming kwetu ilianza kama una haga una haga tukiwa wadogo.
Yetu ilikuwa hivyo, but sasa unaona tukienda on open grounds ya normal age mate, kama hivyo tunaenda funky, this was okay kwa sababu unaweza pata tumefunga manguo tunakaisha hivi, like because we felt it's peer to peer. And then yetu haikuwa extreme at you'll do anything.
Oh.
Ni hiyo tu hapo, mrudi museme, "Ah, tulikuwa na mtu fulani," vitu kama hizo, mpeane story, kuwa wewe ndo unapeana story.
Oh, yeah.
Lakini ile going all round, hiyo sisi kama time most of my age mates ni ile tulifanyia campus.
Oh.
So unaambiwa tulifanya hivi ni in campus, lakini time ingine we were just like kids.
Then I guess I was in a different timeline juu watu walikuwa wanaenda funky stories zinarudi shule. Ai. Wewe uko hapo. There was this time we went for a Muslim function. Umevaa hijab.
Eid.
Sio, haikuwa Eid. Hakukuwa na celebrations. Sisi Eid hatukuwa tunaenda mbali na shule bana. Hii walikuwa wanakataa. Sasa hizi zilikuwa zinaitwa nini? Si symposium. Hii ingine CU wameenda, CA wameenda.
Oh. Oh, rally.
Rally, thank you. So tumeenda ya Waislamu. Tumeingia supermarket. Si mmeachiliwa mfanye shopping mnataka. It was close. I remember Ramadhan ilikuwa ianze the next day. So mlikuwa mfanye shopping leo. Na hamkuwa nyi pekee, hata boys school. So na hiyo ni the same supermarket mmeenda. Tukirudi kwa basi, stories mademu wako nayo, mi nilikaa nikajiuliza, kwani mi nilienda kununua snacks side gani? Mpaka niliambia sasa mwenye alikuwa anapeana story, nikamwambia hebu nione karatasi yako, nione vitu umenunua. Vitu wako nazo ndio niko nazo. I'm like,
Yaani vitu mingi ilihappen hapo kwa hiyo supermarket.
vitu ilifanyikia huko. Where was I? But I remember back then I still am, but nilikuwa hata si kuona, as in maboi wamekuwa approach sijui nini.
Hata bado ungekuwa umeona.
I used to be rude. Ai. Mi nilikuwa naongelesha mpaka mi mwenyewe ndio niko wa nimeongea vibaya, lakini I am not backing down. Siku hizi nanyamaza. Kwenye najua nitaongea. Kwanza naangalia mmenichokoza, acha. Juu nikiongea, ih. Sasa hiyo kwanza naangalia viatu nimevaa si za mbio. Ai, let me keep quiet.
So what happens, Fatu, let me ask. Juu hizi vitu zote hizi, hiyo rudeness hizi zenu zilianza kitambo. Hii yenye stories ladies are saying what they are doing to their people. Mara alimwekea period bomb, alifanya nini?
Hey.
Juu unaona kama let's start kama kwetu campus high school kitambo, we were mixing sugar, chocolate inaitwa miko.
Ladies, we are evil. Miko.
So what happened is and Blue Band, ama ukipata hata maziwa ama nini, anything like unaongeza.
Sugar, chocolate, Blue Band, yes. Maziwa, anything sweet.
So what happened ni people wanasemanga if they want to bind you, they were taking their period, anaeka na anachanganya na anakupea.
Na anachanganya. Na anakupea. Na una enjoy.
This was a big thing because hatukuwa tunabeba snacks.
Bon appetit. Yeah.
So ukipewa hii kitu, it's a big deal. Hata watu walikuwa wanauzanga sukari, unauziwa 10 bob per spoon. So kuna mtu anaweza kuja biashara town, juu tulikuwa sukari kitambo was 50 bob. So amekuja amechota amechota, anapata ameuza kilo moja, hata ameuza na profit ya kama 400 500, na anatuma mtu anunue ingine, so anakuwa ako na supply.
Na profit.
Ama mkate mpaka Blue Band inauzwa 50 bob, unaona?
True.
So si ni kama uko biashara. So this was like something inakubind, inakufanya cult, inakufanya unapenda huyu mtu.
Cult.
So now
By the
That was the lesbianism we knew back then, yes.
ilianza hivyo.
Na hii kitu ina happen, hii bond ya blood nini?
My friend, menstrual blood oath.
Blood bond, si ndio maana ukikatananga mnafanya hivi. Kwanza hii ya menstrual ni everything, ndio maana they say you should not have sex during that time, not hata because of uchafu.
Sasa si ati si ati ni mchafu, no, ni juu ya the
Hiyo kitu ikishika tu hivi ndio unaonanga the guy is obsessed with this girl once in a while,
soul ties.
Wewe bana.
ama saa ingine bado inamkataa.
It's
It's two ways, inaweza
Ken anashtuka
Ah, ni
kukupenda
ama
sema hivyo.
ama ikukatae, so haina in between,
ikukatae na ni extreme, kupenda extreme 101 ama kuchukia extreme, kukataa extreme 101.
haina in between. Hakuna katikati, ni ile tu mwisho mwisho end ya hizo side mbili hivyo.
Oh, so kwa sababu the experience yenye najua ni the moment nili realize alikuwa hivi, mi
Mkaweka towel chini,
Ha, what happened? What happened?
nilikasirika, si nilikasirika.
aliweka towel
Nashindwa ni aje na mi ndo nilikasirika.
Ati alifanya nini?
Nashindwa,
Nini ilifanyika ndio kasirike?
ukamchukia.
si niliona nini hiyo blood. Nikashindwa.
Hata uonangi, most men do this, let a towel, eka chini, and then ati this is wetter,
Uliona wapi? Wait, basa huku
Hapana.
this is wetter, you won't get pregnant, but still people get pregnant during this time.
ngoja. True. Ngoja, pause. Mimi hata siko huko. Ken atupe experience yake.
Sasa tu
What happened ndio
Ah, si nini ilikuwa kawaida. So anakuja.
hakuwa amesema ako all right.
Hajasema. Naye sasa mi nakuja nikiwa katikati ya napata mbona
Maneno.
sheets imechafuka,
Kifua.
siku notice, na naona hapa nini?
unashangaa kwa nini ako wet hivi leo.
Naona mbona ako ni reddish hivi. Na ndo nika.
Na maybe hakuwa anajua inaanza.
But hata si hivyo, hata wakati umemaliza, wakati she is not, unaona kuwa na pad or anything, inaweza kuwa after 2 days kuna kuanga na ile
Oh, yeah.
Inarudi spotting
nini hata
Oh.
kidogo.
inakuanga na hiyo uchafu iko ndani, so
Ile tu ya kumalizia
But
ile ya
inatoka.
aliniambia hakuwa aware, hata hakuwa aware.
kumalizia, si ndio hiyo
Exactly.
Oh.
sasa.
How many times do you think ladies, by the way, shout out to all the ladies, as much as sanitary towels are expensive, huwa hatukosi moja ama mbili for your friend in case, okay, hata si for your friend, hata stranger, vile huwa tunasaidiana huku nje.
Anything unaulizanga mtu, na tunafaa tukuwe nazo kwa choo kama condom, but hawataki.
Keep up. Imagine na hakuna.
It's okay, only Scott ndo wako nayo.
Oh, by the way, oh, hii condom zili nini?
So, nini?
Kuna makondom keb zili recall.
Ai, ai.
Ati ilipata iko na holes.
Ngoja before tufike kwa condom, hatujamalizana na ladies.
Ni tuende kwa hii period bomb yenye mnafanyiwa
To pause. Sasa unapata ni mara ngapi umepata dem ako huko nje shughuli zake amemess. Ni ati haukuwahi sure.
By the
Yes, uko sure inaweza anza hii wiki.
leo, ama usahau bado kubeba.
Unaweza hata siku sahau. Hii kitu iko na akili kivyake. Unaweza amua leo juu leo inakaa kuanza uvae pad leo uwe dry. Kesho vaa white.
Ianze kesho.
Ha.
Mi kwanza nikivaanga white
Ndio inasema how are you? I'm here. Na si ati I am here kidogo, amekuja na rafiki zake na neighbor na ae. So ni ile yenye unapata ama imeisha, uko sure imeisha. Umeng'ara. Unatoka. Ndio anasema what's popping? I'm back. So it happens. So where were we? Hatukuwa kwa,
on the
Kwa hiyo bonding.
tulikuwa the bond. Okay, si hata the bond. Whatever ladies are doing, whatever we are doing.
vitu unafanyiwa, na hata si ladies peke yake.
Lakini bonding yenye mi najua ni hiyo spark yenye tulikuwa tunaongelea ya kwanza.
Awe achana hiyo.
Mi bana nikikufeel mazee inakuwaga.
But siku hizi inafanya.
Sasa hizi
Juu nikuulize, this lady ameamua kutumia kwa this guy. Sawa. Ajipate amelala na mwingine during her periods. Wote watakuwa wamefungwa na yeye.
Part, part, part. Yes, ni soul tie tu, parts, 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 parts hivyo. What happened ni, wacha nikuelezee, because hizi ndo stories zilikuwa zina trend kitambo, the Nigerian people.
Haya.
So unajuanga hizo majuju and everything.
Tulijua hiyo.
It was happening from them. Hapo hivyo hata ndo ni kama ilianzia. But it's not you who is having a period ndo unamfunga. Ni yeye anakufunga.
The man.
Ehe.
Aje.
Like this, see you on your nini, your period, then you have sex with him.
Ameweka juu ni juju, that blood venye inamwagika kwa hiyo kitanda, kwa sababu most of the time umeenda kwake ama nini, then hiyo sasa ndo ataitumia.
Oh.
Watakuja waitumie hiyo, ama wakishafanya rituals zao siku hiyo amekuja kufanya na wewe, sasa ndo amefungia hapo. So what happens kwa hii ritual ni amekufunga, then the first kid you get ama kitu ya kwanza unapata inapotea. So instead of him paying for vitu ndo atajirike, ni wewe unalipa.
Ni wewe
Oh.
That's why ukiendanga kwa those countries, me, I'm not good with those people. I don't like them because of such stories. And it was real things. Ni marafiki walikuwa wananiambia wenye wako huko. Mtu wako sawa tu. Lakini the moment ile siku tu alipatana na mtu, alipatana kwa club tu hata akamkatia vizuri and everything. Lakini huyu mtu akaona mission. Anakuja tu anakutime. Anakufunga nayo.
Oh. Oh, kwa hivyo ni iko na a bit of witchcraft.
It's
It's witchcraft.
Oh, so mi nilikuwa vitu.
something from you. Ni kitu ametoa kwako.
Oh.
Sasa si unaona ni damu imetolewa kwangu.
Mm.
Naona vile blood oaths zinakuwa extreme.
Hiyo ndo anaitumia. Eh, hivyo sasa.
Oh, by the
Nimekumbuka hii statement, hiyo story huyo dem alipeana. Alipad anaweka. Okay, this is what ladies do. Unaambiwa ati if you want him to be yours and yours alone, andika jina yake kwa pad, then vaa hiyo pad and all that. Ama sijui then roll it, some weird shit. Sasa there is this lady who said, hata imefanya nifikirie mbali, yeye pad yake anairoll, anaenda kwa jamaa, anamwekea kwa maji anakunywa. So kaa ni mtungi anairusha hapo kwa mtungi, so huyo jamaa atakuwa akikunywa hiyo maji. Kaa ni dispenser na hiyo maji si clear, atarusha hapo kwa hiyo kimtungi kaa si clear. But issue ya hiyo ni if it's a clear one, kataonekana na itakuwa Sasa this is the worst part.
Na akiweka kwa maji.
Anaishi kwa apartment. So tenants mnatumia one same tank. Aliweka kwa hiyo tank. I'm like, what for?
Huku nje vitu watu wanafanya.
Imagine. Yani tu amekaa ameamua tu kuwa hivyo. Enyewe women, we.
Eh, bana.
Na ile mse alitengeneza ati dress, akatengeneza with condoms that he has ametumia.
You people are at risk. Have you seen that picture?
Ukuona?
Ah.
Like alitengeneza dress ya condoms
Dem alitengeneza dress with all the condoms that she has used with
men. Na imetengeneza full dress.
So iko na
A full dress.
Ataonyeshwa, asijali.
Yo,
A full one. So niambie hizo ni ngapi?
Eh.
Ladies.
Mileage bana we.
But still hiyo ndo watu wengine pia I think ni the same thing tu bado. Watu wakishafanya hivyo, anatoa instead ya kuitupa, anamwagia kwa chakula.
You've reminded me. There was this lady ako in a long distance relationship. So this guy yakifanya maneno yake ako na chupa specific ya kucollect. So wakipatana na dem, hizi machupa anamletea zikiwa zimejaa. Huyu dem ana mix na maji kidogo kidogo, anaweka kwa hizi vitu za ice cubes, ameinvest kwa uto tu vitu twa ice cubes nyingi kwa fridge, anajaza, anaeka, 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 si zinakuwa ice. Friends wakikuja, utakunywa nini? Juice. Na usisahau ice cubes.
Ice cubes. Oh shit.
Ako hapo kuangalia wakikunywa.
Oh shit.
Yes.
Ay, hatukuli kwa
The things
Bana.
wenyewe.
ladies are doing. There's this lady mwenye alisema ni jamaa alikuwa anamsumbua. And then she got pregnant. Akangoja a few months.
Itokee kama zygote.
Kila kitu.
Abort.
Boy alifanya kila kitu.
Alikuwa amelipia tu kila kitu. Alikataa. Ni boy alimsumbua.
Boy alikuwa amekataa.
Boy ndo alikataa.
Boy akakataa. Yeye akasema hakulea kiasi.
Akaitoa. Si ili form.
Oh.
Akatoa, akafanya kama abortion.
Yes.
Then akaichukua hizo vitu. So hiyo ndo nini akakatakatanga kama nyama. Akakaranga.
Wacha kuna hiyo kukaanga na akapea boy child wake akule, na pia kuna mwenye akatuma kaa parcel kwa jamaa.
Oh,
So jamaa anapatana na parcel. These are things happening.
Mbona kwanza mi nyama umeniambia, so nyama mi siwezi kula mali.
Kwani uko ex?
Hapana, mi najuanga a different type na I think ni kama smell or something.
Oh.
Mi hata nimei katikati wa nyoka nikasikia harufu ya nyoka.
He, he.
Wewe.
Aki ukweli.
Wapi?
Wapi?
Kwa mtu tu.
Kenya?
Yo.
Sikia harufu ya nyoka.
Wewe, hebu ngoja. Oh, kwa history ya Manigeria nilikuwa nasikia hawa wasee huwa na less hizo masidi zao na nini cocaine. The moment analala na dem, dem anakuwa addicted.
Sio CD.
Condom.
Kwa nini yake?
You know what you do. Men know what you
Kwa nini yake? Alafu anaenda roho.
Si ndio hiyo?
Oh,
Wana
ama hata
wakienda.
nini si wanalipangwa?
BJ, ama hata BJ.
Oh.
So hata ukifanya ni hapo hivyo tu.
Unakuwa hooked mbaya sana, unatamani tu.
No, achana na how Nigerians, Kenyan men are doing it. Ndio dem awe hooked na yeye.
Wamefollow.
Dem anafikiria ako hooked na jamaa, kumbe ni cocaine.
Oh. Alafu anakuwa addicted.
Yes.
We. Na ni huyo jamaa tu ndo anataka, hataki mwingine.
Ni hiyo peke yake. Si hata hiyo jamaa, ni hiyo peke yake anataka.
But hajui ni hiyo peke yake. Kumbe ni cocaine.
Hivyo ndio iko.
It's happening.
Things are happening here. Huyo dem alikuwa na dance kwa grave, kwa nini anatoa kwa grave? Why will you go and talk kwa grave? Kwani hiyo maiti imekuita, the spirits.
Waste of talent.
Spirits imekuita, imekuambia I need a dance. One last dance.
Ni vile watu, mtu akiaga na alikuwa anapenda kunywa pombe, watu walikuwa wanaenda kumwaga pombe kwa nini yake. But that's
Ama kwa nini wanaekanga hadi
Oh.
disrespect.
gold? Hapana, hadi gold wanaekanga ndani. The richest man ilikuwa huyu bibi bwana ya Zara. Zari the boss lady. When he died, alizikwa na mali.
Si labda ndio in his afterlife awe na pesa.
Oh. Hiyo ndo wasee huwa wanaamini hivyo wale wa kitambo. Ukikufa like the pharaohs unapeagwa vitu zako, vitu wenye utahitaji.
Unazikwa na shida ya Kenya, unafanyango hivyo.
Na inakuwa by the
Magodi wanakuja tu.
Usiku tuna mark ni wapi?
ah, inachukulia plus jeneza, wewe mwili ndo inabaki hapo.
Unaacha tu mwili peke yake, na
Suti tunatoa.
Na bila suti.
hata mwili anaweza toa hiyo vitu auze. Ni venye sasa ina depend amekuja saa ngapi.
Unless sasa useme hapana.
Huku unajua what happened kwa wale friend wetu pale wakati mazishi ilitokea.
Things happen. Aha.
Unajua nini hiyo burial place ililindwa for almost 2 weeks and 3 weeks hivi.
Mbona?
Ndio isitolewe hiyo jeneza.
Ndio.
Nasikia hiyo jeneza ilizikwa nayo, sijui ilikuwa more than 500,000.
Sasa 2 weeks, 3 weeks, si wangepiga simiti na
Haya. Haya, watatoa watu watatoa.
Sasa hivyo ndo walifanya, but anyway, vitu za dunia ni ya dunia.
wangepiga simiti wafunge hii chapter.
Mimi hata sitaki kuzikwa na hizo vitu yote. Choma hiyo mwili, mwaga kwa bahari.
Choma. Blow ashes na usonge.
Lakini sitaki bahari, naogopanga bahari. Mi mwageni kwa shamba.
Bahari nayo iko na nini?
Bahari na feelingi mashetani.
Mwageni kwa nyumba ya kuku. Ash kwa shamba.
Kwa nini ndo smart kwa shamba juu itazuia maugonjwa ya nini ya pesticides.
Pia nyumba ya kuku.
Mi sitaki kuku ifanye fanye hivi kara.
They do not do that.
Mko na thoughts zingine.
Leo Ken ameshtuka. No, these are things that are happening.
Lakini mbona uko worried na nini?
Na?
Unajua ukikufa mtu ajuage.
Sasa si ndio ninataka mimi sitaki uteseke.
Mbona unakuwa worried?
Hapana, I don't want nyinyi mteseke. Mnachanga 10,000 ya kutengeneza jeneza. For what? Ama mnachimba chimba.
Unasikia bill ni 500,000.
Unaona ile jiko?
Ah, wewe.
Chomeni hapo. Hata msipeleke kwa ile ya furnace. Chomeni hapo.
Miti, bonfire, ekeni bonfire.
Nani atakugeuza? Nani atakugeuza?
Chomeni hapo wasikie hii kanyama.
Sikia, bonfire. Nyi mweke tu moto, firewood.
Ama waeke kama venye makaa inachomangwa.
We incinerator hazikaagi hivyo.
Unawekwa hivi ndani alafu inafuni.
Alafu mchanga. Na inachomwa na wanaacha kahewa.
Ah, hiyo moto haizitosha ukue jivu.
Si ni kuweka tu miti vizuri na hiyo nini. Kwa nini?
Haitoshi wewe.
Si
Mimi nakwambia
Moto gani?
umefunika na nini na mchanga.
Ya makaa?
aluminium foil.
Umefunika kati ya aluminium. Kwani unataka iive vizuri?
Wewe kwani ni nyama choma unataka?
Wewe kwani itachomeka aje?
Si huko katikati hivi.
Umeichoma makaa?
Ushaichoma mbuzi mpaka ikakuwa ashes.
Achana mbuzi. Ushaichoma
Inatoleangwa
Oh, so mnataka ile njia ya makaa?
makaa?
kama makaa.
Hiyo design ya makaa, sio hiyo yako ya aluminium foil bwana. Wewe unataka nyama choma?
Hautakuwa kuni? Ah, we hautakuwa ile nini kama mfupa.
Utakuwa kuni, yes, alafu itaenda ishe.
Kwani we hebu ngoja. Nini mwili inakuwaga ya white ama ashes zinakuwa white ama black?
Kwani watu wenye huwa ashes white, grayish,
Grey. Ai!
Ni grey.
grayish.
Na sasa unajua tuseme ukiwekwa kama hiyo ya makaa, pengine kichwa inaweza kosa kunini itafinya hivi.
Grey.
Aya, hao watu wenye huwa wanachomekea kwa nyumba, alafu unasikia mwili haikupatikana, kwani ilienda wapi?
Hakuna.
Hiyo moto kwa sababu moto inakuwa juu sana.
Ndio hiyo sasa. Hapana, si ndio tunafanya hivyo tu.
Exactly the same way.
Hatutaki kung'ang'ana sana.
Moto iwe juu.
Aha, we hii mathoughts zenu mna overthink sana.
Intrusive thoughts zetu ni mbaya.
Na lakini huwa unaambiwa ogopa mtu anaona damu monthly. Intrusive thoughts zake.
Mi hata
Fear men.
But then ladies go through a lot.
naogopaga.
Yeah.
As much as acha.
We need chocolate and ice cream.
Oh, by the way, mi huwa naogopa wase uchinja. Uchinja ng'ombe, anything yenye naua huko wenye nakuwa kichinjio huwa naogopa sana.
Kwani unanisengenya?
Kwa sababu bana, unajua nishaenda nilikuwa naelezewa, I have a friend mwenye alikuwa anafanya
I get hired.
Ha, you get hired. Please call me bana.
Eh, hata kwenu. I get hired.
na unaua ile.
Kuskin ama kuchinja?
Unachinja na unafanya yote. Kwani nini tunafanyanga home, si ni hiyo tu?
So
Thank you. Sasa huyo anasema anaogopa watu kaa walafa.
nilikuwa na friend ya alikuwa na pork butchery. So alikuwa ananielezea venye inaenda ananunua alafu inaenda inachinjwa. Niambia msee anadunga hapa alafu anakuonesha heart venye iko, anaona ananiambia kisu inapita hapa. Wacha siku moja niende sasa kwa nini kichinjio nione venye hiyo mwenye anachinja.
One.
Nakwambia nilikuwa nashtuka hata sitaki kumkaribia.
Na anachinja nyingi.
Kwa nini?
In 10 seconds ameshamaliza kadhaa.
Wewe kuua.
Si ni nyama. Wewe hutaki nyama?
Bana kuua hapana.
Mimi ilikuwa
Amesema hata kuwahi kula nyama.
Sasa oh, mi nilikuwa nachukulia si hata issue na nini kuchinja.
kuchinja.
Mi nilikuwa naona hata kama ni binadamu anaweza fanya hivyo easily. Hiyo ilikuwa thoughts zangu kwa sababu huyu msee ameisha akiua.
Maybe.
Na venye anaua nguruwe akiamua kuswitch kwa binadamu, sio ni kawaida anaweza.
Maybe, but
Maana hata kuua normal people it's easier. Inakuanga ni specific place. Kama kwa huku
ha. Ndio hiyo.
kuna specific place like here.
Kuku, by the way.
Unaona hapa?
Chini.
Ah ah. Hiyo katrachea. Si ya chakula, hii katrachea. Hiyo ukiongea unasikia kk. Unaona,
Oh.
Music box ama tutaita nini hii ya
unasikia kuna kitu inainuka hiyo.
Iye
Unaona?
kuongea?
dansepo.
Ya kuongea.
Ah ah ah.
Hii.
Si Adam.
Ah ah.
Ehe.
Si kwa Adam's apple.
Hapa oh, nimeiona.
Ukiongea si unasikia kuna kitu ina vibrate vibrate hivi.
Vibrate.
Si kwa Adam's apple yako hapa tu.
Chini.
Hii hata wewe mwenyewe ukijifinya hivi.
Oh.
Una nini hapo?
Haina story nyingi.
The same way in self
Hapo tu.
Wewe.
defense una I'm not doing anything to you.
Ama hata pia hata huku ukitaka kupata attention inakuanga ni hivi, ni hivi ama ni hivi, ni inaendanga na hivi.
Ha? Ona? Si ndio maana watu wanajikataa huku. Watu wanajikataa hivi.
Hivi ni for attention, then hivi ni kujiua.
Yeah.
Ah, hivi. Mbona?
Hivi ni for attention, uta bleed bleed, nini, upeleke hospitali upone. Lakini hivi inakatanga hiyo kakitu tu mara moja. It's about part ya mwili. Ukiwa unasoma martial arts ama self defense, unafunzangwa the whole body part.
Hata ndio hiyo nilikuwa na. Ndio unaambiwa, unaona sasa kwa trachea unaambiwa ukiigonga once hapa katikati uko na time ya kupotea. Na pia uko na time ya kuzima huyo mtu, ni wewe uchague.
Ah.
Hapa ama hapa.
Lakini sasa nyuma utapata mtu aje?
Si ni ile unagonganga, you step on the legs hapa, anainama hivi, then hata hiyo inakuanga bado you can hit here.
Oh,
So inakuanga hivi, kuna this part here. Alafu kama you want the brains to bleed, ni masikio pamoja. Hiyo hewa ingie. Unasikia ile unasema sasa ni hivyo.
Vacuum, create a vacuum. Create a vacuum.
So hapo hivyo ndo unasikianga kila part imeanza kubleed bleed.
Umenikumbusha when we were kids we used to play that game. Unafanyia mtu hivyo, una create your vacuum masikio. Si tungeuana?
Sasa si unajua yetu ilikuwa sasa ni venye yetu unaona, sikumbuki ilikuwa unapendanga usikie isema mo.
Ilikuwa inaweza kuwa. Hatukumbuki, mimi sikuwa nafanya.
Who are this?
Then I guess we tulipitia.
Na leo nimekuwa na kina nani?
We used to play that game.
Sasa hizi sasa tofauti ni intensity yenye unapiga nayo na precision.
True.
Inafaa iingie yote ndani. Ikiingia ndani ndio unaona sasa someone starts bleeding, ama inamfanya hewa inapotea kwa kichwa for some few seconds, so anakuwa disoriented. Hivyo ndio inakuanga. So you should learn kwa body parts yako every day when you look at yourself. Wanaume wapende kujiangalia kwa kioo. You have to look at yourself kwa mirror, see the changes. Venye unaangalia changes, pia lazima ufeel kuna parts zako fulani. The same way unasikia damu inapiga kwa mahali fulani hapa, si kila mahali.
Oh,
Hapa hivi sasa pia unaweza kata. Ukikata hapa ndio damu yote hii ndio inaenda kwa roho direct. Thyroid.
Ndio maana unaambiwa love bites zinaweza kuua. This is a
Too
Hai.
side.
much.
Yes.
Ndio maana unaona hiki should go here, si hapa.
Unaweza umwa
Ndio vampires unaonanga wanauma hapa kwa movie.
hapo, Ni kwa damu.
It's the thyroid. Hii inaendanga kwa roho, hiyo damu ya vampire inaenda kwa heart. Nga. Like hii ni vitu basic, guys. These are small things you should learn at your house.
Follow her for more.
Basic one.
Ladies, follow her for more self defense moves. Ni wapi unafaa kuguza ndio.
Na wajua tu will be producing our pen knives.
But huwa unaambiwa mwili ya mtu katikati. Your weakness, your body weakness yako ni katikati. Here. Solar plexus, balls ziko katikati.
Ni katikati on both sides.
Yangu iko kando.
On this way, on this way, on this way.
This way na hii. Huku unagongwa vizuri.
Like inaweza enda hivi.
Hapa najua kwa sababu kuna liver, si ndio?
Hata si liver.
Wapi? Si huku, mi
Unaona mali
Huku.
sisemi huku. Hapa.
katikati, nakuambia
Si huku.
Hapa.
katikati ya body yako iko na joints.
Huku.
Where joints kitu imeconnect. So things can pass inside. Hapa joints, things can pass inside to your heart. Si kama hapa kuna si ati hapa hivi unaona ribs imefunika ama nini, ati lazima ung'ang'ane.
Solar plexus ndio iko hapa. Direct ticket.
Hapa ni ile tu joints venye unavunjanga kuku. Ndo the same way, hizo parts hivyo tu.
Unaingiza una sasa hata mtu unaweza muingia hapo.
So
Leo mmenifunza vitu mingi.
Aya, ni kidneys zinakuwa hii mwisho huku.
hapa.
After ribs ukishuka si inakuwa soft. Unaweza gongwa teke vizuri kabast.
Oh, kidney.
Yeah.
Yeah.
Huku si kuzuri.
Hizi ndio ile don't hit below the belt.
Aya, below the belt. You have your balls.
Sasa unajua belt yangu ni ya hapa kwa mimi.
Ladies, sasa tunainua belt zetu.
So unaona hii part yote ni below the belt.
So for more self-defense classes, follow her. By the way, juzi I was looking for a taser na huku nilikuwa naambiwa 800.
Zile za inzi.
No, the torch.
Ile ya ng'ombe.
Kale katochi.
Wanasemanga ni ya ndovu.
Aka kadogo.
Si ndio wanasemanga ni ya ndovu.
Inaweza angusha ndovu.
Hivyo ndo wanasemanga.
But inaweza angusha ndovu. Ya ndovu ni kubwa, ya ndovu kwa mtu itamaliza mtu.
Wanasemanga ni ya ndovu.
So I was looking for one and then now the owner enye alinipatia, ukifanya, ukipress kuna venye Haina nguvu.
Inakuhit wewe. Kuna ingine inakuhit wewe.
Haina. Kuwa serious.
Yeah.
Hiyo si ni mbaya. We've come to the end of our episode. Like, share, subscribe.
Comment, follow at Legacy TV WW.
Yes, comment. Yes. And
Tupatane wiki ijayo.
Bye bye.
Amondi holidays. Karibu niambie watu happy holidays.
Oh, tuko Christmas.
But this December is not Decembering.
Merry Christmas. Is December in.
Bana.
Ai.
Sijasikia harufu ya chapati, sijasikia Merry Merry Christmas.
Ya mbuzi. Na vile nilikuwa naitiwa kamguu kitambo.
Ama chapo.
What is not happening? Ama chapo.
Ama tusoda.
What is not happening?
Guys,
Invitations zilikuwa mingi mara hii bana. Hata moja sipati.
tumeanza mapema.
Tuko free, tuko.
Tuko free.
So until next time, see you.